Haya mtazamaji, tukiachana hayo, ripoti zinaarifu kwamba Wakenya wameanza kujitokeza kuitambua miili iliyopolewa katika mto Yala katika hifadhi ya maiti ya Yala. Hadi jioni hii familia mbili zimeweza kuitambua miili ya wapendwa wao waliopotea mwezi Disemba, mmoja akipotea akiwa katika barabara kuu ya Nairobi kuelekea Nakuru, na familia hiyo imedai kwamba jamaa huyo alikuwa na wenzake watatu ambao pia hawajulikani waliko kwa sasa. Familia ya pili ambayo iliutambua mwili wa jamaa wao mapema asubuhi ilidai kwamba jamaa wao alipotea mwezi jana pia akiwa katika maeneo ya Gilgil, kaunti ya Nakuru, na mwili wao umepatikana katika hifadhi ya maiti ya Yala. Familia hizo zimesema kwamba jamaa zao walikamatwa kwanza na watu wasiojulikana. Hadi jioni hii familia nne zimeweza kuitambua miili ya wapendwa wao huku shughuli ya kutambua miili ikiendelea. Ya mwenda zake Esther Wambui, mwanamke ambaye alipatikana ameuawa na mwili wake kuwekwa kwenye kisanduku eneo la Ruiru, imeirai serikali kuharakisha uchunguzi kubaini yaliyojiri. Mumewe na babake marehemu Wambui walimsifia kama mtu mpenda amani. Kimani Githugu na taarifa hiyo.
Kumwendea nikaambiwa hakuripoti kwa kazi. Sasa
Ni kilio kinachoashiria uchungu kutoka kwa mumewe marehemu Esther Wambui, huku akiwa na maswali tele mawazoni. Siku ya Jumatatu, Joseph Ngigi anasema kuwa alimsindikiza marehemu mkewe kwenda kazini kama yalivyokuwa mazoea yake. Aidha, hakujua ni mara yake ya mwisho kumwona akiwa hai.
Nikamfikisha pale kwa railway, tukaachana na yeye 6:05 aende kazi na mimi ndivyo nirudi, juu hata mimi kuna penye huwa anafanyia kazi. Na tukaachana vizuri na akaniambia kwa heri, tutaonana. Sasa niliporudi nyumbani saa 1 nilijitayarisha nikaenda kazini. Kwenda kazini nikafanya kazi, mimi hutokea saa 11. Nikakuja kwa nyumba nikatulia hadi saa 1 na dakika 20. Mimi huwa naendea Wambui saa 2 juu anafunga saa 2.
Marehemu Wambui alikuwa anafanya kazi katika hoteli hii hapa Ruiru, huku wengi wakimsifia kuwa mtulivu na mpenda amani.
Mimi ni shock tu niko nayo kwa vile nilipata hiyo habari. Unasikiaga hizo habari tu zikitendeka kwingine, lakini si kudhani naweza patwa na habari kama hizo. Sasa mi ni kustuka tu sana sana. Naomba Wakenya wenzangu mniombee na tuombee hii maneno kama hii, kwa sababu imekuwa mob sana.
Mwili wa mwenda zake ulipatikana katika eneo hili karibu na kambi ya GSU ya Ruiru, huku ukiwa ndani ya kisanduku na maandishi kwenye paja na kifua, bwana ya mtu ni sumu. Kulingana na mumewe marehemu, waliishi vyema bila ugomvi na yaliyojiri bado yanamshangaza. Maafisa wa polisi wameahidi kuendelea na uchunguzi ili kubaini yaliyojiri, huku visa vya mauaji vikizidi kuongezeka hapa nchini. Kwa sasa mwili wa marehemu Wambui umehifadhiwa katika chumba cha kuhifadhi maiti cha City Mortuary, huku upasuaji wa mwili ukitarajiwa kufanyika hapo kesho. Kimani Githuku, KTN News.
Na mtazamaji, tupate mapumziko mafupi mno na kisha nitarejea na taarifa zaidi. Usiende.